Pia ni kati ya wajumbe wa kamati hii ya ardhi, maliasili na utalii. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, mimi kama mbunge, kwa sababu ni msemaji wa wananchi na wameshaongea mambo mengi sana, naomba niongee vitu vichache tu vya kuongezea. Ili tatizo la wananchi kutaifishiwa mifugo yao, hata sisi kama wanakamati kwa kweli tunaliona ni tatizo kubwa sana na ni baya sana, linaleta umaskini kwa wananchi wetu wa Serengeti na wananchi wa mkoa. Wanakuwa wanakosea, wanavuka mipaka ambapo wanatakiwa watozwe fine, sio kuchukuliwa mifugo yao. Lakini kuna baadhi ya askari wetu pia ambao yawezekana ametoka nyumbani na stress zake, pia wanalazimisha ng'ombe, kwa sababu tu ng'ombe wamefika kwenye mpaka huu hapa na hawajavuka, basi wanalazimisha ng'ombe kuingia kule ndani ili tu kufanya uhalifu kwa wananchi. Hili jambo limekuwa ni kubwa sana na ni baya sana. Lakini hata kama waheshimiwa mawaziri kwamba ni fine, mimi nadhani kwamba fine hizi zinakuwa zinapitiliza. Unamchukulia mtu ng'ombe 40, kweli ni fine ambayo inawezekana? Mimi nafikiri sio jambo zuri sana. Naamini kabisa serikali kwa sababu imekuja hapa, hili swala italitatua. Lakini pia kuhusiana na swala la maji, naamini waheshimiwa mawaziri wako hapa, watampelekea waziri wa maji. Lakini ni muhimu sana pia kama TANAPA kuliangalia hili kutokana na pesa ya CSR, basi vichimbwe visima vya maji, kwa sababu ni haki yao hawa wananchi waliozunguka hifadhi, na tena tu sio vijiji vilivyozunguka hifadhi. Mimi naamini ingekuwa kwa wilaya nzima, kwa sababu hii ni hifadhi ya taifa. Wachimbiwe visima vya maji ili kusudi kuepukana na adha wa wakina mama, migongo inauma, wanashindwa kwenda kuwahudumia waume zao usiku. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa kina mama na naamini kabisa hata mimi mtoto wenu kutoka mkoa wa Mara ningekuwa mrefu kama Mheshimiwa Angela Kairuki. Tumeumizwa na kudumazwa na ndoo, unabeba ndoo toka ukiwa mdogo mpaka ukubwani, kitu ambacho kinatuumiza sana. Kwa hiyo mimi niombe na sisi tupate faida ya hifadhi zetu, basi tuchimbiwe visini kabisa kwa pesa Serengeti inayo hifadhi yetu ya Serengeti inayoingiza serikalini, hatujapata faida yetu hata robo, sisi kama wahifadhi namba moja, yani wananchi wa Serengeti. Hilo ni ombi langu kubwa. Lakini pia niwaombe, nitoe ombi maalum kwa mawaziri hawa, kwa sababu mko hapa hapa, kutumia hiyo pesa ya CSR. Sio lazima sisi tuwe tunakwenda manispaa, tunakwenda halmashauri kuomba pesa za mikopo. Tunawaombeni, kuna miradi midogo midogo kutumia sisi wabunge wa viti maalum, tuzungushe katika vijiji vyote vya Serengeti kwa hawa wakina mama, na wao wajikwamue. Na ukizingatia wamama wengi sisi wa mkoa wa Mara ndio tunaosomesha watoto na kufanya huduma mbalimbali. Mengi wameongea, naamini hizi kero zitaisha. Lakini nitoe ombi la mwisho na ombi maalum basi, na iwe kwa sababu hawa ni wananchi wetu wa Tanzania walioiweka serikali yetu madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama ikiwapendeza, Mheshimiwa Mawaziri mmekuja, basi iwe onyo wale waliochukuliwa ng'ombe zao warudishiwe, iwe onyo, wasirudie tena.